Bwana.
Ah, niache, usiniguse, umesikia?
Oya, toa. Na unalipwa mshahara, toa, nitakupiga wewe, toa huyu.
Samofi. Ah, anatoka. Samofi.
Ah.
Nakuomba, nakuomba.
Tulia.
Nakuomba.
Yaani baba. Yaani baba umefikia hivi mimi kutoka kwenye nyumba yako sio kambwa, si ndio?
Samofi basi na
Yaani mimi naletea walinzi mimi.
nisikilize basi Samofi.
Mkojani, haya maisha ustaa yana mwisho. Mimi nakwambia yana mwisho. Na wewe unajua mastaa kibao, ngoja nipe vyake bwana. Unajua mastaa kibao sasa hivi wapo. Unawajua hao. Haya na mwisho ndugu yangu. Sasa jisahau. Mimi nakwambia jisahau mshikaji wangu.
Mimi niko kazini Samofi.
Fresh.
Mimi niko kazini.
Haina noma.
Mimi nipo kazini Samofi.
Wewe ndo siku ya kwanza, wewe ndo siku ya kwanza hii.
Ah, sasa
Naomba itikadi na itifaki vizingatiwe kwa pamoja. Nje.
Faza.
Out.
Faza.
Out. Nitakuarrest. Nitakuarrest.
Wewe polisi.
Nitakuarrest. Anatoka.
Askari, ndo siku yako ya kwanza hii, ndo siku yako ya kwanza hii.
Bosi niache. Niache nizingatie. Niache na kazi yangu.
Wewe jikatae bwana, sitaki.
Usiniguse, nitaondoka mimi, usiniguse.
Niache na kazi yangu bosi.
Lakini mwamba, mimi nakwenda wewe. Mimi nakwambia wewe, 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 wewe.
Nini sasa? Haya nini? Yaani wewe nini? Si shuti kwa 500,000, si shuti.
Sasa unakuwa mbishi si utoke. Kwani kwako hapa?
Ah, tulia. Nini sasa na wewe?
Sema jumba watu unang'ang'ania ng'ang'ania mtu kasha kufukuza si uende. Ah. Hebu tuende basi nje bwana.
Faza hilo.
Sasa ukaenda wapi naye? Sasa maji yote umeuza yameisha, umekuja hapa bila kuniita Chandim. Yaani kuishi na huyu mtu mtihani kweli. Chandim. Njoo.
Jaja.
Njoo jaja nini njoo.
Mwamba huyo. Una blue tick, si ndio?
Sio na brutiki.
Eh.
Una igo juu pale, kakaa juu, juu kabisa. Acha brutiki yako.
Ala?
Wewe jikatae bwana.
Ah, fresh, asante baba.
Fresh yes.
Asante.
Sitaki ushikaji na.
Bosi anatoka, anatoka bosi.
Sitaki ushikaji na. Nenda kwenye media katangaza tumegombana. Si ndio zako kidogo unakimbilia kwenda kusema sema kwamba mkojani kanidhulumu. Akawaambia na hii basi sitaki. Wewe kijiko.
No.
Come.
No, no.
Hivi. Samofi sitaki nimuone hapa.
Asifike tena.
Asifike tena.
Yaani marufuku.
Marufuku kukanyaga katika White House yangu. Iwe mwanzo na mwisho.
Limeisha hilo.
Maana ya kuweka mlinzi, sitaki hizi vurugu hapa nyumbani.
Limeisha bosi.
Na sio yeye, kuna mashabiki wanatoka huko wanakuja kuja kunisumbua, nimepumzika, wanataka kupiga picha. Sitaki kuamshiwa vitu vya kijinga.
Hao wote wana
Yaani mpaka nikwambie leo na mgeni huyu na mgeni huyu, kama mtu hayupo katika ratiba yangu sitaki apite hapo.
nakusikiliza wewe.
Bora nionekane na roho mbaya.
Sawa.
Kwanza ni roho nzuri ya wadumu. Bora usifiwe una roho mbaya. Ukisifiwa una roho nzuri, Waswahili washasema kizuri hakidumu, ufa mapema. Nataka kuwa na roho mbaya niishi milele.
Sasa nasema roho mbaya haijengi, wewe ulijenga vipi?
Ndio utajua hiyo sasa.
Haya bosi, mimi nimekuelewa.
Go out.
Okay.
Kaa hapo.
Sawa.
Yaani jamani, ukiwa tajiri shida, ukiwa maskini shida. Vipi? Aisee wewe, toa madumu haya, toa madumu.
Nakuja, nakuja.
Wewe kachukua mpira wangu refa Juma ucheze mpira.
Jaja. Ehe, mambo. Vipi? Vipi? Fresh. Fresh eh? Haya, maji haya hapa hamna. Hamna kitu. Hela iko wapi? Hela iko wapi? Ninataka niende gengeni kule ninunue vitu tuje tupike chakula. Hela iko wapi? Sasa unakataa wakati umetoka hapa hayo madumu yana maji, umeenda kuuza huko. Hela iko wapi? Hawajakupa hela uliowapelekea maji au? Oya wewe, hebu acha hebu fanya hivi. Chandim. Yaani mjomba, hela yote uliouza maji umeenda kununua CD hizi za Mkojani, umeenda kununua CD hizi. Haya sisi tutakula nini? Tutakula CD hizi.
Samofi. Samofi. Samani. Vipi? Ah, safi. Bwana samani, mimi wakati mnazozana zozana na bwana mkubwa mle ndani, sasa mimi nikawa nasikia. Sasa mimi nikaona ngoja nikuwaje japo nikupe maelekezo.
Ananiita au nini?
Akuiti. Mimi kuna kitu nataka nikupange, yani nataka nikupe kodi.
Kodi za design gani?
Kwa sababu yes anakataa. Nimesikia kwamba ulitaka kumpa tangazo sijui la 500,000.
Eh.
Yeye anakataa hela hiyo.
Chana naye mshamba yule pale, mama mambo sitaki bwana wewe.
Na sio mshamba, yule roho mbaya.
Leo mbaya sio kaza mimi sinafanya naye kazi namjua. Yeye ndio kakataa hela hiyo. Wewe sawa wapa jua kale kukataa 500,000.
Sio jua kali. Wewe umeona mimi niko pale getini pale. Mimi pale navokoboa pale. Unavyoniona mimi nachezea 150 pleni.
150 sasa si mshahara ba Ahmed huo.
Sasa angalia mimi ndio hela hiyo anaonilipa.
Yaani wewe unalala na nguo zako, unalala na suruali na kila kitu, ile full suit anakupa 150.
Alafu ukiangalia sasa mazingira yake, mle ndani mimi sigusi maji, siombi chai, yaani mle mimi yani siruhusiwi kugusa chochote.
Wewe unacheza na jamaa, mimi namjua mimi. Jamaa ana roho mbaya. Na ile roho yake itakuwa ya kulisi, ya ukoo. Mimi nakwambia. Sio siri.
Sasa mimi bwana mimi sitaki nifike mbali. Si unajua pale geti lile hamna mtu pale.
Eh.
Sasa mimi nitaka nikwambie. Yaani kama wewe unaona yule bwana unaona namna gani, mimi nataka nikupe maisha.
Kivipi yani?
Kuna mtu anafanana naye copyright.
Kijiko buniache bwana, kijiko mimi nakujua, umesikia?
Mamangu mwanamke shahidi nesi, tuache masiala. Yaani huyu anafanana naye kinoma noma.
Yaani sasa haya, sasa kama kafana mkojani na kwaje?
Ha?
Ndio kafana mkojani na kwaje?
Sasa wewe ukichekecha mfano ukiamua kufanya naye kazi yeye ndo anasendia ile jina la Mkojani. Wewe uone kama ina kitu hii.
Wewe mbona utumie akili mzee? Wewe mbona utumie akili vizuri, kichwa chako kina nini hiki? Yaani mimi nasubiri hela hapa tununue chakula, tujue tunakula vipi hapa ndani, unaenda kununua CD za Mkojani hizi hizi. Hizi zitakusaidia nini hizi CD?
Chacha.
Chacha, msikilize. Oa wewe, msikilize. Msikilize, shika hivi. Nitakubutua. Nitakubutua kichwa chako hiki nakwambia kila siku. Haya, hela iko wapi? Hela iko wapi? Hela iko wapi? Ah! Kuna deki walai. Yaani hela yote umeenda kununua CD hizi.
Chacha.
Sasa mimi nikwambie kitu, msikilize, nikwambie kitu. Nisikilize vizuri, nisikilize hivi masikio yako, yaani nisikilize. Kukupa huu mkokoteni, unaenda unasukuma maji unauza, alafu unarudi hapo unanunua ya ma CD, yaani unanunua hii, unanunua ta ta ta, unanunua CD. Utakula hizi CD za Mkojani. Yaani hii chakula hii nya, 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 nya. Utakula hizo CD. Ndio chakula unakula hizi hizi unakula kula kula.
Chacha.
Chacha baba yako.
Sasa mtu anaweza kufanana kweli na Mkojani, lakini mwisho wa siku hawezi kuongea kama Mkojani. Kwa tunafanya vipi hiyo kazi?
Sasa mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kama utaona yani mawazo yangu yana maana, wewe mimi nakupa namba yake.
Yupo mjini huyo.
Si yupo pale nyumbani kwangu, mimi kafikia kwangu.
Ndugu yako?
Ndugu wetu wa mjini mjini. Mimi mwenyewe nilipewa mchongo kwa sababu nilipoanza kazi huko nikaona sio tena sio issue. Kwa hiyo mimi labda nikupe namba yake, wewe fanya naye mawasiliano.
Nipe. Poa. Yaani kama kweli mwanangu kafanana na Mkojani huyo. Mbona na hela hiyo?
Copyright. Unajua kuna mtu kufanana, alafu mwisho wa siku unakuta hata anayefanana naye, yeye ndo anafanana na yule mtu.
Sasa shida hapo nakuja kwenye nani, kwenye kuongea ule sana visauti vyake hivi vya kichawi chawi hivi vya kubarabara sauti.
Sasa tunampanga.
Eh, awe anajua kupangika hapo.
Sasa mimi bwana, mimi ndugu yangu nikuache.
Basi haina noma ndugu yangu.
Wewe mtafute huyo mtu.
Yaani ishi kwa vizuri. Hata mwenyewe utaishi vizuri. Mbona kutoa pale?
Mamangu mwana hamna noma.
Au vipi? Wewe vipi bwana?
Hamna noma. Haya bwana. Haya, fanya hivyo.
Bwana poa. Ila mwanangu take care pale, sema kufanya kazi pale.
Ngoja ni wai bwana.
Wailinde ndugu yangu. Ah, baba ana roho mbaya. Yaani kweli mtu anakataa 500,000. Tangazo la sekunde 59 tu, hata dakika moja alifiki. Anakataa 500,000. Kwamba eti mimi nashusha brand yake. Sasa hivi matangazo yote ya biashara anataka kuanzia milioni 1. Kweli mke wangu? Kwa brand gani tuliokuwa nao sisi hapa? Eh? Au machawa wenyewe unaona wanajitangaza paka wanajenga, wanafanya matangazo paka kwa laki, tena na kwa simu. Leo Mkojani wewe kukataa 500,000.
Umechelewa mume wangu. Yaani umechelewa kumjua bosi wako ni wa aina gani. Ila sisi familia yote tulijua bosi wako ni mtu wa aina gani.
Alafu mimi labda nikwambie. Mimi Mkojani sio bosi wangu. Mkojani ni mimi, ni msanii mwenzangu. Ni watu ambao tunafanya kazi ya aina moja.
Sawa, sawa mwenzangu yeye kabahatika ametoboa. Nafanya sana matangazo kwa ajili yake yeye, lakini yeye sio kufanya mimi hivyo. Mimi nakubali wakati mnaweza kufanya tangazo la 500,000, anaweza kukupa shilingi 50,000, anaweza kukupa shilingi 22,000. Mimi juzi kanitumia 22,000. Umesikia? Nini ukitoa hapo natoa shilingi 20,000. Sawa, anasema sawa, mwenzangu ndio mwenye jina, akaunti yake kubwa, lakini yeye kwa wakati huu sio kukataa hivyo. Anajua fika kwamba mimi hapa nimekopa hela, mimi nadaiwa. Hiyo hela mimi ningepata mimi si ningemlipa dada.
Sasa wewe huoni kama mwenzio amekukomesha? Anakataaje 500,000 wakati wewe anakulipa 20,000 na ngapi hiyo umesema?
Ni roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Lakini sasa hivi mimi nataka niungane na familia.
Ulikuwa hujanijua.
Najua kabisa fika kwamba biashara hii Mkojani mimi ndo narudisha nyuma. Acha tu nijue mimi nafanya biashara gani. Lakini siwezi tena kuwa Mkojani.
Ndio nimeshakwambieni. Yaani naomba mnielewe, umbambamba sitaki. Ninachowaambia ndio mnielewe na ninachomaanisha. Umbambamba sitaki. Mimi hayanihusu, mtoto kwako wewe, mimi hayanihusu. Ninachokitaka ni pesa zangu, jiandaeni. Yaani huna urudi na kodi wa gambo, jiandaeni. Sijui mnanijua vizuri. Ndio ninakwambia hivyo, mnanijua vizuri. Napita kila mmoja ndani ya nyumba yake, nabeba chochote kile. Sioni hasara mimi kubeba visabufa vyenu. Na sitaki.
Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara atanielewa. Natamani sura ingekuwa kinywa, yanayonisibu ningesema, naziona ndoto zangu zazima, mie bubu kucheza sinema.